Sasa ndio maana nilikuwa nataka mimi nifanye kazi kwa utaratibu wangu ambao mimi naujua mimi mwenyewe na uelewa vizuri. Kuna vitu ambazo zilitolewa kwa hata kabla utoke Kenya. Kuna kitu ilichukuliwa kwako ikapelekwa mpaka Mombasa. Uko na bidii sana, lakini mtu anatumia bidii yako kufanya nini? Kuishi maisha ambayo sio yake.
He's enjoying. Na mimi niko depressed. Niko na stress. He blocked me na
Pesa yako ndio hii sasa. Pesa yako ndio hii, pesa yako ndio hii yote.
Imagine.
Yote ni pesa yako.
Kazi tu. Sijui kenye anafanya lakini hii ndio kazi
Nataka kujua mimi kama iko kitu kama iko ndani.
Nitakurudishia kila kitu yako. Ah, nitoe hapo.
Hata nataka kujua kama iko ndani. Kabisa nataka mimi lazima ni confirm.
I need
Iko.
Lazima ni confirm kama iko ndani.
afunue
Hapana, usifunue.
Ai, aya. Kumbe iko ndani.
Wewe usiwe na shaka. Kazi nishaianza na umeshaona kionjo tu ya kazi yangu. Si umeona mwenyewe, umejionea na macho mwenyewe. Si stories za Abunuwasi.
Hii hapa. Sahi.
Eh?
Can this continue forever? Because I need him to feel every kind of pain. Mimi nilipitia.
Wacha wasikie utamu wa ile pesa walikuwa wanakula.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi. Mazina nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya nijihisi mtamu. By the way, ukiniangalia niko na Lily, kando na Lily niko na Daktari Namwanga. Na kwa kweli mambo mengi sana yamehappen kwenye maisha ya Lily, kando na Lily, na Lily mwenyewe amefika mwisho kabisa. Amesema kwa kweli she has tried her level best kuhakikisha kuwa wamerudiana ama wamesolve vitu zao vizuri na Kim. Lakini Kim kwa kweli ameonyesha kuwa ni kijana ambaye ni mtundu sana, kijana mtukutu ambaye hataweza kutunzwa kwa hali yoyote ile. So yani kwa kweli amesema okay, ni vizuri daktari aje ili tuweze kuketi chini tuweze kupiga story, amuelezea kile kilicho moyoni mwake na daktari azidi kuendelea na ile kazi yake ambayo alikuwa ameiacha. Maana Lily alisema haina haja ya kumwadhibu sana because pia ni vizuri aweze kufanya nini, aweze kumsaidika. Lakini ndio hivyo, mambo yamekuwa sege mnege na mambo yamekuwa mengi tena mengi mabaya, unaelewa. Ingekuwa ni vizuri Kim ana cooperate vizuri, anasema okay, maisha yamekuwa hivi, ndio hivyo, nimekukosea kweli, mambo yamekuwa magumu, nisameeni, tuendelee na maisha. Labda Lily angefanya kitu tunaita sio kuzingatia, ila angefikiria mara mbili mara mbili mbili, aone kama kweli atamsamehe wazidi kuendelea, na kama kweli angeweza kumuonyesha kuwa ana mtu mwingine kwenye maisha yake. Lakini Kim naye ni nani? Akaonyesha kuwa ana upendo tena kwake na kiburi ndo anacho kwake. So ni kitu ambacho kwa kweli kimefanya Lily mwenyewe ahisi kuwa sio vizuri kuendelea kupotezeana muda, eti tunazidi kuongea hili, tunazidi kuliongea lile, tunazidi kuongea lili, tunaongea hili, tunaongea, unaelewa, haitowezekana, unaelewa. So ndio hivyo vizuri, tumeketi chini tuweze kupiga story, tuweze kujua ni vipi vipi tunaweza kusaidiana. Lily, mambo?
Poa. Yeah.
Okay, Lily, I know you're so heartbroken na unahisi kuwa hii dunia si dunia tena. Hii dunia imekufanyia mengi mabaya, yale ambayo hata kuna binadamu angetamani kuyapitia, si ni kweli?
Yeah, sana. Nimechoka. Nimechoka na ndio maana nimesema daktari arudishwe. Daktari kwanza, I'm so sorry. I thought naweza solve hii shida yote peke yangu juu nilikuwa like tukae chini kama binadamu tuongee, kwa sababu kwanza nilikuwa napenda huu mvulana sana. Nilikuwa nampenda sana, nikasema maybe nikimuita kando tuongee, tunaweza solve hizi vitu zote polepole bila mtu kuumia, nipate vitu zangu like kuende vizuri. Lakini nimejaribu, nimekuja hapa ni kiburi, hajui chochote, ye hana hivyo tu. Ndio maana nikasema tu acha sasa itabidi nimekutumia. I'm so sorry kwa kukuweka kando kwanza, lakini ningependa sana unisaidie, nimechoka.
Asante sana Lamo. Na mimi niweze kuambia kwamba hilo mimi nilikuwa nimeliona kutoka kitambo. Hilo nilikuwa nimeliona kutoka kitambo na mimi nikakupa muda ukasema basi wacha nikuache tuone utafika wapi.
Yeah, I'm sorry.
Si mwenyewe umeweza kujileta sasa?
Yeah, juu sasa sijasaidika, nimeona unajua binadamu, binadamu ni binadamu. Nimejaribu, tumekaa hapa na Lamo, tumeongea, tumejaribu. He stood and left. Na kiburi ni kama mi ndo nilimsaidia sasa, aliniambia nimsaidie. Na siwezi mwacha niyo kiburi, lazima nirudishe vitu zangu mimi.
Mimi hiyo kiburi nilikuwa nimeiona kitambo sana. Niliona kitambo sana. Na hata kuna vitu ambavyo ningekuambia ile siku ambayo ulikuja Kenya, lakini kwa sababu ulikuwa na ile hasira nilitaka nikupe muda kwanza utulie.
Nataka leo Uniambie kila kitu, niambie kila kitu, juu naamini ni wewe tu utanisaidia at this point.
Na mimi nilikuacha tu, nilijua tu utarudi tu, utaenda tu na utarudi. Nilikwambia tu ufuate utaratibu wa kazi, mimi nifanye kazi, ukaamua basi wacha utafanya wewe peke yako. Umeenda sasa umeamua kurudi kwangu. Na mimi unajua mimi napenda nikifanya kazi, nafanya kazi mara moja namalizana nayo naenda kwa shughuli nyingine. Kwa hivyo Lamo, unajua tu vile mimi huwa nafanya kazi.
Yes, daktari.
Sipendi kufanya kazi nikienda nyuma nikirudi mbele. Nataka nikifanya kazi mara moja inaisha, inaenda na inaisha kabisa. Sasa huyu alitaka kubypass aende afanye kazi peke yake. Sasa amefika wapi?
Daktari, na ningetamani sana umsamehe because unajua ni kweli kwenye maisha binadamu tunakosea. Unaona? Ye mwenyewe anampenda sana Kim wake, no, akaona ni vizuri aweze kumketisha chini, waweze kuongea ili aweze kusolve. Daktari, kweli mi pia nilimpa nafasi aweze kuketi chini tuweze kuongea, lakini mambo hayakuwa vile tulivyokuwa tunahitaji, unaelewa? So daktari, nakuaminia na naamini kazi yako ni nzuri. Ye mwenyewe pia anajua. Ni ile tu angetamani, alikuwa anatamani usimwadhibu tena Kim, maana Kim ni mpenzi wake ambaye alikuwa anampenda. But for now amesema daktari hataki mambo yake tena zaidi. The only thing anahitaji ni vitu zake zirudi, daktari. So naomba tu mimi kama mimi kwa kweli nimemwombea msamaha, unaelewa? Najua kabisa wakati mwingine unahisi kuwa hiyo ni kukudhalilisha, kufanya vitu kama hivyo, anaona kabisa hauna umuhimu wa kufanya kazi vile inavyofaa, unaelewa? But naomba tu umsamehe because yeye pia ni mwanadamu tu kama binadamu wengine.
Mimi kwa kweli niliweza kumsamehe na hata niliona hata wakati alikuwa anafanya hiyo mambo yote, anaenda kumtafuta, sijui waongee, hiyo yote mimi nilikuwa naona na nilijua tu ajui kile kitu ambacho anakifanya na ataweza kurejea, na mimi nimeweza kumsamehe. Na kuna mambo mengi sana ambayo huyajui na najua hata nikikuweza kueleza hautaamini. Sijui kama uko tayari kuweza kusikia yale mambo ambayo nataka kueleza. Na tena sitaki nianze tena uweze kuniambia achia hapo sijui nini. Nataka nikusema naanza na naanza yote nasema yote inaisha.
This time nitakuachia ufanye kazi yako juu nakuamini. Juu mimi nimechoka. At this point I want to know the whole truth. I want everything to be brought to light. Nataka nijue, nitaacha ufanye kazi. Usinifiche, hata kama itauma aje, please just tell me the whole truth.
Okay, nikianza kabisa. Huyo kijana nilikuwa nataka nimwadhibu kabisa, lakini na bado nitamwadhibu. Haya, nikuulize, mama yako huwa mnazungumza? Mwisho mlizungumza lini?
Yeah, mamangu hatujazungumza for such a long time. Yeah, actually sahi hata sijui kama namkumbuka sura, but I tried my best. I just wanted love. Hata venye nimekuwa nafanya kazi, I sent her money, ana reverse. Like mimi hata sijui nilimkosea wapi. Like I've been through so much pain. Like najaribu, unajua living alone without a mom. Nimekuwa kwa maisha ngumu. Hiyo support, I don't have emotional support from anywhere. Nikiwa na shida, I don't have anyone to call. Nampigia hashiki, number, like anything. Sijui, we don't have that relationship with my mom. Na sijui hata ni mbona, like how did we get there?
Mimi hilo niliweza kuliona toka kitambo. Mama yako hamzungumzi toka kitambo na yuko na hasira na wewe, hataki kuongelesha, hataki kukuona, lakini pale pale nyumbani kuna kazini yako. Kuna kazini yako pale nyumbani ambaye
Huyu mmoja tu mwenye namtumianga pesa.
Subiri niweze kueleza. Huyo kazini yako ambaye kwa mara kwa mara umekuwa ukizungumza na yeye, huyo anatumika kuweza kuona kwamba unahangaika kwenye maisha yako, unarudi nyuma, hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yako. Na anatumika kuweza kukuhangaisha kabisa kabisa. Ndio maana unaona kwamba vitu zako hazisongi mbele, hauendelei, haufanyi nini. Na hata mama yako sahi si ana bwana.
Yeah, my mom and dad, they separated nikiwa mdogo sana. That's actually the last memory I can remember.
Sasa mimi niweze kukuambia kwamba pale hivyo mliweza kuwekewa ile pepo ya kusema kwamba mtakuwa nyinyi wote single mothers. Hata ungeweza kupata mtoto na huyo Kim, mungekaa tu muda kidogo na atoke aende. Sawa? Hakuna siku ungewahi kaa kwa ndoa ukatulia hivi. Unaona?
Sasa ndio maana nilikuwa nataka mimi nifanye kazi kwa utaratibu wangu ambao mimi naujua mimi mwenyewe na uelewa vizuri. Kuna vitu ambazo zilitolewa kwa hata kabla utoke Kenya. Kuna kitu ilichukuliwa kwako ikapelekwa mpaka Mombasa. Itabidi mimi mwenyewe nitatoka hapa, nitaenda mpaka Mombasa niweze kutoa, niweze kuomba, niweze kuvunja vunja hizo ushirikina yote, niweze kuivunja yote. Sawa? Bora tu wewe ufuate utaratibu wa kazi. Nisianze kazi tena, unaanza tena kwenda kinyume na vile ambavyo nakupa masharti na bila kufuata utaratibu wa kazi. Lamo, tafadhali.
Yes, daktari.
Hakikisha kwamba mimi nikimuelezea kwamba afanye hili anafuata. Sitaki tena mzaha kwenye kazi. Mimi sipendi mzaha kwenye kazi yangu tafadhali. Napenda nikikueleza hivi unafuata kile ambacho nakuelezea kama unataka kweli kusaidika. Sawa? Si niliweza kusaidia ikiwa mbali?
Saidia sana.
Na mbona sasa ufike hapa tena uanze kuenda hivi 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 hivi?
Okay, daktari, kwa kweli, okay, I really feel like you're not supposed to blame her in any way. She was just desperate na she really felt like, okay, it's my man na angemsaidia.
Naelewa.
Una haki ya kumwambia hivyo kweli, but for me kwa kweli that's why nimemwombea msamaha na she's just a young lady ambaye kwa kweli anahitaji mapenzi. The funniest thing is she is the only man ambaye washai kuwa naye kwenye mahusiano. You can imagine that feeling because
Ni huyo tu, ndio maana nilikuwa nataka like, sikuwa nataka umuumize, nilikuwa nataka nijaribu kama mimi naweza muongelesha, lakini nimejua sai I'm not interrupting any, like nimeishi maisha nikidhani I'm unlucky, sipendwi, like and then napata mtu mmoja mwenye napenda and then hii yote inafanyika, kumbe hata shida si mimi, kumbe hii yote imekuwa inaendelea kwa familia na sijajua. Na venye huyu kazini yangu ndo namfanyia, namwambianga tu if anything nipigie. Nimekuwa natumia huyu mvulana pesa, kumbe ni yeye anatumika. At this point, yani I'm so tired.
Ni yeye amekuwa akitumika. Hata ukitaka kufanya jambo hili ni yeye unaambia. Ndio maana umeona hakuna kitu ambacho umeweza kukifanya kwenye maisha yako kabisa, sababu anajua na anaenda kusema huko na wao wanafanya ushirikina ni nini. Ndio maana unapata vitu zako hazisongi mbele. Na kando na hapo, unakumbuka yule msichana, ule msichana.
Just be a strong woman. Sawa?
Sikiliza, sikiliza.
Tafadhali.
Najua
Lily, I know you're so heartbroken, but try to be a very strong woman, okay? Now, you are supposed to believe that everything will work on your side, okay? Lily, I know you're so heartbroken na vitu vingi sana umesikia maybe vimekuumiza moyo, nini nini. You're just a very pretty lady ambaye anaitamani kuwa na maisha mazuri kwenye maisha, si ndio?
Nimechoka.
I know you're so tired, but the only thing you're supposed to do, be a very strong woman.
Yeah.
Unaelewa? Maisha yapo na changamoto, maisha na zile ile misukosuko ya hapa na pale. But the only thing you're supposed to do, be a strong woman, sawa? Amini kuwa everything will work on your side, sawa?
Najaribu.
Sawa.
Juu the more naendelea kufind out vitu nashangaa like mimi nakuwa mtu mzuri. Nimekuwa najaribia familia. All I wanted was my mom's love. Okay, sahii siwezi mblame juu ashaniambia nini ilikuwa inafanyika. The world is so cruel. Like, why do I deserve this?
No, no.
Mimi nilifanya nini? Like, sikoseangi mtu. I try to be good and this is all I get in.
sasa ndio maana nataka uweze kuzingatia yale mambo ambayo nakuambia. Usipuuze hata jambo moja ambalo mimi nakuambia hapa. Na hii kazi, hata ni wewe umechelewesha hii kazi. Ni wewe umechelewesha vitu zako kurudi, ni wewe umechelewesha, lakini mimi nitaweza kukusaidia sababu mimi kazi yangu ni kusaidia.
Yes, daktari. Kuna kitu ambacho ulikuwa unatuelezea daktari.
Na sasa ndio nilikuwa nawaelezea. Unakumbuka ule mwanamke ambaye tulimpata kwa nyumba na mume wako?
Namkumbuka.
Nikiweza kukuambia kwamba ule ni dada yako wa damu, utaweza kuamini?
Daktari.
Daktari, nakuamini, lakini sipendi uongo. Mi si mtu anapenda uongo. Anaanzaje kukuwa dadangu? How? Unataka kuniambia huyo msichana nilipata na Kim ni kutokea wapi?
Yes. Huyo ni dada yako wa damu wa damu wa damu kabisa. Wacha sasa niweze kukueleza uweze kuelewa.
Hapana. Can things get any worse? How? Daktari.
Unaona wakati ambapo mama yako aliweza kuachana na baba yako, si ni miaka mingi sana imeweza kupita. Wakati ambapo waliachana, baba yako alienda akatafuta mwanamke mwingine na ambaye wako naye sahi, na huyo mwanamke ndiye mama yake huyo msichana. Kwa hivyo wewe na huyo msichana baba yenu ni mmoja.
Hapana.
Haya mambo nilitaka kueleza kutoka kitambo, lakini
No. No. Hapana. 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 How? Like, hebu niambie unadanganya. Tafadhali niambie ni uongo.
Mimi unajua kazi yangu, mimi nafanya kazi straightforward. Nafanya kazi ikifanya nini? Kwa uweledi sana, na mimi sipendi uongo. Kama unaona ni uongo basi singekuja hapa.
Daktari, Daktari, I know
Singeharibu muda wangu kuja hapa. Sababu nilimwambia afuate masharti.
So daktari, kitu ambacho unasema mi naamini kabisa. So the only thing we'll do, tutafuatilia tuweze kujua kama kweli ni hivyo, because for me najua daktari akisema kitu itakuwa ni ukweli, lakini pia because I know you so
Ningependa sana nikuamini, lakini no, that can't be true. Lakini nakuwa but
Ningekueleza ile siku, lakini ni vile ulikuwa na hasira mingi. Na hata hiyo siku ningeweza kukueleza hapo, ungeweza kufanya, niliona mbele kwamba ungeweza kufanya kitendo kibaya sana kukiwa pale.
Daktari,
Ndio maana sikumueleza hiyo siku.
Najua daktari, najua amekasirika sana. So okay, tafadhali we'll just keep following tuweze kujua ukweli, because unajua I know very well Lily is so heartbroken because there's no way mtu ambaye analala na mpenzi wako ni mtu ambaye ni dadako. Bro, cut your camera.